Toka baba na mama tangulie mbele za haki. Kwenye hii dunia najiona mtu wa mateso sana, lakini kwa nini iwe mimi tu peke yake? Kwa nini? Toka asubuhi mpaka sasa sijapata cha kuweka hadi mdomoni. Mjomba naye sijui alikokwenda. Taishi hivi hadi lini jamani? Kwa nini Mungu shida zote hizi zinanifuata mimi tu peke yangu? Kwa hiyo mimi umenileta duniani kuwa mtu wa mateso tu, mtu wa kuteseka tu, basi nichukue. Ila saa umaskini huu ni umaskini. Sasa ndo nakumbuka kipindi mama ananiambia, soma mwanangu, ukikua utajua. Na sasa ndo naelewa misemo yake na maana ya kuwa utajua.
Mjomba, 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 vipi? Wacha kusikitika, sio mwisho wa maisha. Mimi kule nimetoka, nimepata kuna kazi, lakini nimeziona kazi zile haziwezi tusaidia. Lazima tutafute tupate kazi tuweze kujisaidia maisha ya baadaye. Wache kulia, usilie, haya ni maisha yataisha. Kwa kweli tuko maskini, lakini ujue Mwenyezi Mungu hatupi mja wake. Jikaze na utafute riziki. Tunaweza toka kwenda tafuta riziki na tutafaulu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Sawa mjomba, sikatai. Lakini kwani sisi tumeletwa kuteseka kwenye hii dunia peke yetu? Kwani hivi tumemkosa nini Mungu sisi?
Hapana, hapana, usikate tamaa, kwani matatizo ni yanakuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ndio hutoa riziki. Hakika siku moja utakuja tembea na gari, utaanza na pikipiki na utakuja tembea na gari kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Wala usikonde wala usilie. Haya ni maisha tu yataisha mjomba haya, na wala usiwe na wasiwasi.
Sawa, nimekusikia.
Na unanisikia? Pangusa machozi na uache kulia. Katika mkono wangu utakaoshika ni wa baraka huo, na hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafaulu maisha yetu yote. Wacha kulia mjomba, maisha yanaanza chini, ndipo watu wanakuja wanafaulu. Wakati ukiwa unatafuta, ni lazima uteseke mjomba, ndio uweze kufaulu. Wala usife moyo ukasema kwamba umaskini mko kwetu tu peke yake. Iko siku utakuja kupata, lakini ukiwa unatafuta, Mwenyezi Mungu hushukishia baraka. Wala usikate tamaa mjomba, jikaze mtoto wa kiume, usiwe na wasiwasi,
Sawa, nimekusikia mjomba. Acha nitoke niende nikatafute.
utapata tu.
Ah, sawa.
Fanya bidii,
Sawa.
jikaze.
Sawa.
Unajiuliza vipi, mbona haufiki? Wapi unafeli mano, hauna nyota, si wa karamu wa sufuri moja, mchangani mbegu imeshindwa ota. Unatamani usingezaliwa, unaiona chungu dunia, wanakusema umefuliha kwa matatizo unayopitia. Unajiuliza vipi, mbona haufiki? Wapi unafeli mano, hauna nyota, si wa karamu wa sufuri moja, mchangani mbegu imeshindwa ota. Unatamani usingezaliwa, unaiona chungu dunia, wanakusema umefuliha kwa matatizo unayopitia.
Mama.
Yes, mwanangu. Karibu karibu mwanangu.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, habari za utokako?
Mimi nashukuru tu, sijui hapa waendelea vipi.
Sijambo mwanangu, karibu sana.
Na shukrani, nishakaribia.
Nikusaidie na nini mwanangu?
Mama, mimi kilichonileta hapa, mimi nilikuwa natafuta kazi. Kazi yoyote ile mimi, kifupi natafuta kazi.
Haya mwanangu, ulikuwa unatafuta kazi gani?
Mama, mimi natafuta kazi yoyote tu ile. Sio mwanaume kazi yoyote yeye anafanya. Kwa hiyo mimi natafuta kazi yoyote ile ambayo inapatikana.
Sawa mwanangu, ila kazi zipo nyingi tu. Ni kazi gani ambayo ulikuwa unaitafuta?
Mimi kazi nilikuwa natafuta, hata kama ni kazi ya boshamba, yaani kazi ya shambani, mimi nipo tayari.
Kama ni kazi ya boishamba, ni juzi juzi tu nilikuwa ninahitaji mtu na nimeshampata mwanangu. Sasa hapo sijui nitakusaidia kivipi.
Kwa hiyo mama, wasema sina bahati kiukweli, na watakuniambia hakuna kazi nyingine yoyote kando na hiyo ya boshamba. Niangalie hata kama ni hapa nyumbani tu, mimi nipo tayari kuifanya ili mradi nipate chochote kitu.
La asha mwanangu, mfanyaji kazi mwenye nilikuwa namhitaji nimeshampata na hata nimeshampeleka huko shambani, maana kuna mifugo, kuna shamba anafaa kuiangalia. So mwanangu, kufikia hapo sitoweza kukusaidia kamwe. Pengine tu uende ukitafuta tafuta, unaweza ukabahatika mahali pengine. Haya mwanangu, we nenda salama, Mola atakusaidia.
Ah, sawa mama, wacha niende zangu nikatafute kazi mahali pengine.
Sawa mwanangu, mimi nakuombea.
Ah, sawa, utabaki salama basi.
Unajiuliza vipi, mbona haufiki wapi? Unafeli mano, hauna nyota, sio karamu wa sufuri moja, changani mbegu imeshindwa ota.
Kila la heri mwanangu, Mola atakusaidia. Asante.
Unatamani usingezaliwa, unaiona chungu dunia, wanakusema umefuliha kwa matatizo unayopitia.
Samahani mwanangu, hebu njoo kidogo. Samahani mwanangu, nimekumbuka jambo. Kuna rafiki yangu mzungu aliniambia kwamba anahitaji mfanyikazi.
Nimeshukuru sana mama. Kiukweli Mungu aache mja wake. Pale nilikuwa nafikiria nitapata kazi wapi jamani mimi. Lakini nimeshukuru sana. Sasa mi naona mama, kilichosalia si ni mawasiliano tu, maana mi nipo tayari kwa kazi.
Sawa mwanangu, kwa kweli kazi umeshaipata, ila tu nilikuwa nimesahau tu kidogo, lakini baada ya kukumbuka mwanangu, si unaona mwanangu ushapata kazi.
Nimeshukuru sana mama, na ninachokuahidi mimi, hiyo kazi nikiipata nitafanya kwa bidii sana, atapenda.
Ninachosisitiza kwako mwanangu, unapofika kule usiniangushe, fanya kazi kwa bidii, maana hili ni jambo ambalo ulikuwa umelitafuta kwa muda mrefu na umeshalipata.
Na kuahidi kuwa nitafanya kazi kwa bidii sana mamangu.
Sawa mwanangu, lakini kuna vigezo alivyonipatia.
Vigezo gani tena hivyo mama?
Alimuhitaji mtu ambaye ameshamaliza kidato cha nne na yuko na certificate. Mbona umeshtuka? Ina maana kwamba hauna hivyo vigezo?
Mama, hapo kwa form 4 kiukweli mimi sijafika form 4. Sina certificate kiufupi.
Nasikitika sana mwanangu, lakini nikishaongea naye naona mwanangu atakukubalia tu na kazi utapata. Nitakapomweleza kwamba unazo barua za darasa la nane. Hey, ina maana kwamba hata darasa la nane haujafika?
Yaani kiukweli mama, darasa la juu mimi nililofika ni darasa la tano tu. Na isitoshe hata kitambulisho pia sina.
Sawa basi, ila mwanangu, fanya bidii hata kitambulisho upate.
Sawa.
Na kuombea kila laheri mwanangu, uende salama, Mola atakusaidia.
Sawa, utabaki salama pia nawe.
Asante mwanangu.
Unajiuliza vipi, mbona haufiki? Wapi unafeli mano hauna nyota, sio karamu wa sufuri moja, changani mbegu imeshindwa ota. Unatamani usingezaliwa, unaiona chungu dunia, wanakusema umefulia kwa matatizo unayopitia. Unajiuliza vipi, mbona haufiki? Wapi?